Yap, mambo vipi mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Bana, hii ni exclusive interview ambayo nimekutana na au nimepata nafasi ya kukutana na Braza Mbappe. Huyu hapa ni mchezaji wa KM Tetezi hapo nyumbani kwetu. Kwa siku ya leo tumekutana naye hapa au nimekutana naye kwenye jiji la Dar es Salaam. Nikaona ni vyema sana nisimwache, nipige naye story kidogo. Jina lake maarufu anaitwa Mbappe. Tutaelewa why, kwa nini aliamua kujiita Mbappe, akawa maarufu kwa hilo jina la Mbappe. Na anacheza pale KM Tetezi, lakini pia KM ni timu ambazo mara nyingi inakuwa zinaanguka nafasi muhimu sana, zinakuwa zinabaki sana na kunyang'anywa ushindi haswa na timu pinzani R1. Ngoja tupige story kidogo, tusiongee sana kabla hajatuambia nini kwa nini waga anatokea hivyo, wanaanguka sana, wanafelisha mashabiki na mpango mzima wa timu. Brother Mbappe, kwema?
Kwema kwema, habari za salama salama, salama upo uhakika.
Unaendeleaje? Usalama upo? Aisee, vizuri sana. Naona umeamua kutembelea jiji la Dar es Salaam.
Ya siku moja moja sio mbaya. Si unajua ni mapumziko sasa hivi hatupo kwenye ligi, kwa hiyo inatakiwa mtu anatulia kidogo, anatembea sehemu tofauti tofauti kwa ligi ijayo kujiandaa ili mradi ajisuke vizuri kwenye mambo yake.
Okay. Vizuri sana. Kwanza, kwa nini ulipendelea sana kuitwa jina la Mbappe ambaye ni mchezaji wa timu gani?
Ni wananini wa Real Madrid sasa hivi.
Real Madrid.
Kwa sababu ni muda mrefu sasa hivi najiita Mbappe, karibuni ni kipindi cha miaka ya nyuma kabisa, kipindi Mbappe mwenyewe anacheza Monaco. Kwa hiyo nilitokea nilinunua jezi ambayo ilikuwa ni ya Mbappe na ilikuwa jezi ya Monaco.
Okay.
Kwa hiyo nikakuwa nipo na hiyo jezi, tukakuwa tunacheza cheza mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni jezi yangu pendwa sana ambayo ilikuwa napiga nayo zoezi muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wenzangu walikuwa wananiita ile jina ambalo linaandikwa mgongoni, Mbappe Mbappe Mbappe.
Mgongoni Mbappe.
Kwa hiyo na mimi nikaona kwa nini isiwe hivyo, sio mbaya, kwa hiyo sio vibaya sana kuniita Mbappe, nikaona niondoke na hilo hilo jina.
Okay.
Kwa hiyo kila jezi nikinunua jezi naandika Mbappe. Kila jezi naandika, afu zamani hivyo nilikuwa nakipiga nani winga kushoto. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa hivyo nikuwe kama naitwa Mbappe tu, sio mbaya. Na nikawa jina nzuri, ni mchezaji mzuri, kwa hiyo acha niondoke nalo.
Asa, vizuri sana. Kwanza Bwana Mbappe, kabla ya kwanza ya kuingia kwenye timu ya K ya kwanza, ilikuwaje kwanza historia yako fupi ya uchezaji wa mpira?
Nilikuwa daraja ya pili, nilikuwa kwanza academy ya Charles kama unamfahamu, anaishi Tulipiga pale academy, lakini kipindi kile kidogo kupata namba ilikuwa adimu sana, ilikuwa ngumu.
Yeah, Charles. Okay. Ngumu sana. Yeah.
Nilikuwa napigwa nje kabisa kiti, mwanzo mwisho nasugua na wachezaji wengine pamoja na wale management wakakuwa wananikataa vitu kama hivyo, lakini nikafocus kupiga zoezi. Ilikuwa academy B. Nika perform vizuri, Charles akaniamini, akanipa nafasi. Nikapiga kipindi hicho napiga winga kama jinsi nilivyokuambia. Napiga winga kushoto kabisa na uwasha vizuri, lakini nilikuwa na pumzi ambayo kidogo pumzi yenyewe ilikuwa ndogo.
Okay.
Lakini Charles aliniita na kuniambia kwamba ninatakiwa niongeze bidii mwenyewe, mazoezi yangu binafsi mwenyewe, ili mradi nije kuwa na kiwango bora zaidi. Nilizidi kupambana hivyo hivyo. So unajua kipindi kile ligi zilikuwa zinachukua muda ziji, kwa nikakuwa naandaa mazoezi hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikatakiwa gisi umri unaenda, nikatakiwa nipandishwe kwenye daraja ya pili. Daraja ya pili ilikuwa ni Autriche.
Okay.
Kipindi cha zamani ilikuwa inaitwa Red Cross.
Okay.
Kwa hiyo nikapandishwa, tukapiga mpira, lakini bahati nzuri nimshukuru Mungu mimi kupanda daraja ya pili nilikuwa titilele moja kwa moja.
I see, vizuri sana.
Nikakipiga.
Ulipambana sana.
Alafu hapo sasa makocha wakaanza kunitafutia namba.
Okay.
Wakasema kwamba ile winga wa kushoto ile sio namba yangu. Natakiwa nirudishwe kati. Nikaanza cheza kama 10 au 8. Kucheza 10 au 8 nikaonekana kabisa kama labda pengine mimi sio tena mzoefu ile namba. Kwa hiyo ikaonekana mimi naweza nikacheza kati namba zote za katikati. Kwa hiyo tena wakanishusha nikacheza 6. Ile 6 ikanikubali, alafu wakasema eti 6 huwa ni namba ambayo lazima uchafue uwanjani. Kwa hiyo usikubali mashambulizi kila muda. Kwa hiyo nikakuwa najituma vile vile na wakocha wote wakanikubali, Academy Chale akanikubali.
Okay. Okay.
Akaniambia, akanipa baraka kwamba ukienda hii ya pili utacheza vizuri na utapata namba. Bahati nzuri sehemu hiyo kulikuwa namba, ushindani wa namba karibuni ile namba 6, kulikuwa wachezaji wazoefu kweli. Karibuni tulikuwa tunagombania namba watu 4 kwenye namba moja.
Watu wanne.
Lakini waliniamini wale wazoefu wote wakakuwa wanaanza nje na wanakuja kuongeza nguvu kipindi cha pili.
Okay.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana, pale ndio jitihada yangu tuseme ilianzia sasa kuona mbona naweza.
Unaona, ndio hivyo nikaanza kupambana taratibu taratibu hadi kufika daraja ya pili, tukaishia nusu finali, lakini bahati mbaya nilivyoondoka daraja ya pili hatukufanikiwa kuchukua kombe kwa sababu kuchukua kombe ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini tulicheza mpira mzuri kwa combination. Wachezaji wengi wa daraja ya pili sasa hivi hawapo tena kambini, wapo nchi ya tatu huko. Kwa vitu kama hivyo hadi kufikia hapa hatua.
Okay. Kwanza turudi nyuma kidogo. Ulivyokuwa unakatishwa tamaa na kuambiwa kuwa huwezi, nafasi hujaweza, ulikuwa unajisikia vipi? Na je, ilitokea ulikata tamaa au ilikuwaje?
Kuna kipindi kabisa nilikata tamaa. Ilikuwa ni academy, baadhi ya wachezaji na kocha wa pili kutoka Karimu ule wa chini aliweza kuniambia kwamba wewe nenda kaangalie kazi zingine za kufanya, mpira labda pengine haupo nafasi yako.
Okay.
Mimi mwenyewe nikaona ni kweli, na mimi nikamwambia kabisa ni kweli. Ila kuna wachezaji wenzangu academy walikuwa wananiambia, jua tulikuwa tuna share vitu vingi, na kuniambia eti kwamba bana ni mazoezi tu, mazoezi ndio kila kitu kwenye hii mpira.
Okay.
Kwa hiyo jitahidi upige zoezi sana kwa bidii. Mimi ni focus, lakini nikakuwa tu ndani yangu na kale kakata moyo. Kwa hiyo nikawa tuacha ni focus, nikazidi kufocus. Yeah.
Vizuri sana. Kwanza kidogo nafikiri ndugu mtazamaji umemsikia Mr. Mbappe ambaye ni mchezaji wa hapo KM Mtetezi. Bana, sasa hivi soka ya hapa kwetu, hapo kwetu, hapa kwetu, hapo kwetu, hapa kwetu. Nafikiri unanielewa tu na utanielewa na utanipata vizuri. Ni kwa nini timu ya KM Mtetezi mara nyingi waga mnafeli sana, yani mnafeli hivi, unahisi shida ni nini ambayo waga inasababisha nyinyi kufeli kwa hatua ya mwishoni kabisa?
Labda niseme tu labda ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa sababu timu ipo vizuri na timu ina wachezaji wazuri na viwango vikubwa. Kwa sababu ukisema tuangalie katika timu kubwa ambazo labda pengine hazina mafanikio ya kombe mengine, lakini labda viwango, King haiwezi ikaiacha namba nani kwa zile namba za idadi ya mwanzo mwanzo, kwa sababu ni timu ambayo inakuza vipaji, zinacheza selection, baadhi ya wachezaji wao wanachukuliwa, wenzangu wanachukuliwa wanaenda cheza selection ya kambi, mambo kama na hayo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba labda ile kutokuchukua kombe labda ndo pengine ndo hatujui, hamna. Ni kile tu labda wakati hujafika, tuna focus. Enzi na enzi hapo nyuma King ilikuwa wachezaji wazuri, mpaka sasa hivi bado wapo, lakini swala kuchukua kombe lina muda wake. Kwa hiyo lakini viongozi wapo vizuri, kila wachezaji wapo vizuri, na tuna focus, tuna matumaini kwamba kwa mbele mafanikio yanaenda kuonesha mwanga kwamba ipo day, ipo siku tutafanikiwa kuchukua kombe.
Hivi unahisi kwa kichapo ambacho mnapigwa waga unaamini kuwa wapo ipo sahihi kipigo ambacho waga mnapigwa hapo, mnaamini kipo sahihi kabisa, waga hamonewi?
Kipigo kwanza, sio kubali kushindwa, sio mshindani.
Okay.
Kwa maamuzi yote ambayo inaweza katokea dakika 90 tunakubaliana nayo, na ni lazima tukiri kusema kwamba labda ni udhaifu wa kitu kimoja, kwa sababu hatuwezi tukakamilika 100% kwenye mchezo. Ni lazima tu mistake, one mistake one goal. Kwa hiyo tukiruhusu mistake na wenyewe wale wanapata nafasi ya kutufunga. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho ni kia kawaida na tunakubali maamuzi yote kwenye uwanja dakika 90.
Okay. Kwenye ligi ambazo zinachezeka hapo kwetu, ukiangalia kwenye ligi ya Kasako ambayo ilitoka hapa kidogo, baada ya kuchapwa, baada ya kuanguka, mlionyesha kuwa mlileta vurugu sana kwenye uwanja, eneo la tukio kwenye uwanja, baadhi mkachoma nyumba ya marefari, lakini pia kuvamia kiongozi wa michezo hapo kwetu nyumbani. Hivi unahisi hicho kitu ambacho kilifanywa hivyo ni sahihi au vipi? Labda unaweza ukatuambia kidogo kwa nyinyi ambao mlikuwa live kabisa.
Sio sahihi kimchezo kwa sababu mchezo ni fair play.
Okay.
Na kama ni fair play, sio mchezo wa kiungwana ule wa kusema kwamba hadi kumshambulia wa referee, kubomoa kale kanyumba kanani pale na nje, sio vizuri sana kivile, na sio jambo nzuri. Hata sisi wachezaji pamoja na kamati, benchi ya ufundi nzima hatukufurahia na maamuzi kama yale. Kwa hiyo tulisisitiza kwanza tulionyesha kwamba hatukupenda kile kitu na hatutaki kizidi kukua vile vile mambo kama yana yale mashabiki ambayo wamefanya kwenye nje ya uwanja.
Okay.
Kwa hiyo
Kwanza hiyo hali ilivyotokea, kamati yenu iliamua kufanya nini kutokana na watu kama hao, au niseme mliamua kuwaambia nini mashabiki baada ya hilo tukio?
mashabiki waliambiwa Na waliambiwa kwamba kitendo kama na kile kisirudie, na kufika kwenye kamati ya Afren na kuomba viongozi msamaha kwa kile kitendo ambacho kilipitika pale, kwa kuwa kamati nzima na kijiji kizima hakikufurahia nani maamuzi ya mashabiki kufanya vile.
Kisijirudie. Okay. Msamaha.
Ni mchezo wa kiungwana, sio mchezo wa vita, sio mchezo wote, ni mchezo kama michezo mingine.
Okay. Hivi kwenye ligi ya GRS naona hamkuperform, sijui shida nini, hamkuwekwa kwenye orodha.
Baada ya malumbano katika hii ligi ambayo imeisha ya benchi la ufundi, viongozi tu, ilisadikika na management vile vile ilisadikika kwamba inatakiwa timu ijipange upya, kwa kuwa ligi hizi zote mbili ambazo zimeisha hapo nyuma timu ilionyesha mafanikio, lakini mafanikio yetu ilienda kukata kwa mbele kwa kufuatana na mafanikio yenyewe yalienda kimakosa, kwa sababu mafanikio yenyewe si ndio kombe.
Okay. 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 Yeah, ndio.
Sasa kombe tumefika nusu final na malengo yetu ilikuwa hiyo ligi. Mungu asaidie tuchukue kombe kwa jitihada na kwa uchezaji wote ule na benchi ya ufundi kujiandaa kiasi cha kuchukua kombe, lakini tukaenda kuanguka kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya D1. Kwa ligi nyingine ambayo imeisha hapa ilikuwa ya R1, akatuangusha kwenye kundi. Ile kundi ilikuwa ngumu kweli, ilikuwa tafuta tutoe suluhu ya bao 1-1, lakini ugomvi ukakuja kama hivyo. Kwa kamati ya nani, benchi la ufundi pamoja na management yote nzima iliona kile kitendo, labda malumbano ikawa mengi sana. Kwa hiyo wakasema kwamba inatakiwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi warekebishe vitu management, ili tuje kuingia kwenye ligi nyingine tukiwa kila mtu ikiwa imara, pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wote.
Kwa hiyo shida huwa ni sasa hivi shida ambayo inawakumba sana au ambayo inawasibu sana ni swala la management au vipi?
Amna, sio management ipo na timu hivi inaandaa mazoezi kama kawaida. Ila mimi nimeomba ruhusa kidogo ili mradi kwamba kuna issue fulani naifuatilia hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua kwanza nitoke, baada ya wiki mbili narudi, kwa sababu ligi nyingine ipo mezani inakaribia kuanza.
Hivi unahisi kitu ambacho timu au aiza kamati ya Afren wanachokifanya kuhusiana na village mbili, vijiji viwili ambavyo ni jirani sana. Mara nyingi waga mnakutana sana kwenye ligi, yani kwenye nafasi zenu za ushindani unakuta mara nyingi waga wanawapanga sana nyie K na R1. Hivi unahisi waga ni kwa nini haswa?
Sio sababu, kwa sababu pale wana nani, sio kwamba Afren nayo inataka kila siku mechi iwe hivyo.
Okay.
Hamna, kwa kuwa wanakuwa wanachambua, wanaweka mabahasha mle, wanachagua chagua huyu na huyu, huyu na huyu, kundi moja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunakutana nao mara kwa mara, zani tunabahatika kukutana tu, lakini sio wenyewe ndo wanachagua hapa. Sisi wenyewe viongozi wetu ndo wanaenda kuchagua, wanaogota, tena tunakutana.
Kuta mmekutana.
Tena tunakutana. Tunatakiwa tucheze kwa sababu ndo mpira.
Neno moja basi. Okay, endelea.
Na mpira ni ushindani. Kwa hiyo hauwezi ukakosa kukutana na adui yako eti kisa sijui tunaviona hata kwenye mechi za Simba na Yanga.
Yeah, ni kweli.
Mechi karibuni 6 7, Yanga anampiga mpiga, Yanga anampiga mpiga.
Kweli kabisa wanakutana sana.
Kwa hiyo yote siku nyingine mambo yatakaa vizuri, tutafanyikiwa na sisi tutajua tulikuwa kuhamia wapi ili twende tumfunge mtani wetu wala mpinzani wetu.
Pinzani, yes. Hivi neno moja basi kwa wale watazamaji aiza mashabiki wale wanaoshabikia timu. Neno moja kwao, maana inafikia muda mashabiki kama waelewi hivi na hawakubaliani na matokeo yakitokea. Basi ungekuwa na neno moja kama ushauri wewe kama mchezaji wa Q1 mtetezi, ungekuwa na neno moja kwa hao mashabiki ambao hawakubaliani na matokeo alafu wanaweka vurugu sana kwenye uwanja wa mapambano.
Na labda ni cha kusema ni kusema kwamba wazidi kutuhamasisha, vile vile wasikate tamaa, na kikubwa wazidi kufanya jitihada ya ulinzi pamoja na mambo mengine ya nje ya uwanja kama kawaida, lakini wasiwe wanakariri, wasiwe wanaenda uwanjani na matokeo moja, wakuwe wanakubaliana matokeo yote ile, kwa kuwa ule ni mchezo wa ushindani.
Okay. Yeah.
Hatuchezi na wanawake, tunacheza wote ni wanaume. Kwa hiyo wote wameshimika, wamekubali, yani wametumwa.
Dume vidume. Okay. Yes.
Kwa hiyo wengine wanachukulia ajira hivyo hivyo, yani sasa kwa lazima ushindani uwe mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo waende kule uwanjani wakihakiki kwamba timu yao ni nzuri, lakini timu yao vile vile iwe ina Na ni washabiki wenyewe wao wanakubaliana na matokeo yote ile, na tunawapenda sana. Na hatimaye KA na miaka ni timu kongwe kambini, lakini tumefika tamati sasa tufanye jambo ili mradi kwamba sisi nao, na kuhakikishia Q1 ikichukua kombe kwenye kambi itakuwa timu kubwa ambayo itakuwa inasema Q1 nayo ni timu kubwa, kwa sababu kitu ambacho kinatufilisha ni ile kutokuchukua kombe. Kwa hiyo tunazidiwa na timu zingine ambazo ni ma SD nini hasa tunavizidi, sisi ni Kongo, timu Kongo ni muda sasa wa kufanya jambo kwenye ligi hizi, basi sisi nao tutapiga hatua. Mungu atujalie tuwe wazima tu, ndio kitu.
Kwa matarajio yako na matumaini yako ni kuwa kwenye ligi ambayo inakuja hapo baadaye mtakuwa washindi?
Ya, Mungu akisaidia, ni mipango ambavyo naona gisi mambo yanavyozidi kwenda, ijapokuwa sio kwamba na mimi ninakaria, sijapanga matokeo, ila tuna nguvu na jitihada ya nani ya nje ya uwanja, tunaona kwamba tunaenda kutimiza malengo. Yeah.
Naam, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri umemsikia Braza Mbape ambaye anacheza kati sana hapo kwenye timu ya KM Tetezi, na leo nimeshukuru na nimepata nafasi kubwa sana ya kukutana naye na nimepiga naye story za kutosha.
Abedi TV, jicho la nyumbani.